Ciao, it's another beautiful day yenye utulivu, amani na upendo. Karibu sana kwenye Talk with Raytox. This week on Talk with Raytox ninaye Sakina Lyoka. Sakina Lyoka ni mtangazaji, ni mama na vile vile ni mke. Karibu sana kwenye Talk with Raytox.
Asante sana.
Majuzi kati, rahisi kama miezi kadhaa, tuliona kwenye mtandao kama mama ulikuwa unaenda lesi sana kwa ajili ya mtoto wako.
Mm.
Kipindi ambacho unapitia mwanao alikuwa tulijua alipata matatizo ya kwenda Central.
Mm.
Kama mama ulikuwa kwenye situation aina gani? How did you feel?
Unapokuwa mama unatakiwa uwe na ziada, na ndio maana anaitwa mama.
Mm.
Mama siku zote ni mtu mmoja ambaye hata ufanye nini chini ya jua lazima atasimama na wewe, aidha umefanya, aidha hujafanya, aidha wanakusingizia, aidha vipi, lazima asimame na mtoto wake unless kuna kitu cha ziada kikubwa zaidi.
Mm. Mm. Mm.
Lakini kama hakuna kitu cha ziada kikubwa zaidi, lazima mama atasimama na mtoto wake no matter what.
Mm.
Na ndicho nilichokifanya.
Mm. Mm.
Binti yangu alikuwa kwenye matatizo, kwanza nikijua kabisa sio kweli, hakuhusika na kitu chochote.
Mm.
Lakini pia uchungu wa mwana unasema anajua mzazi, hakuna yeyote anaufeel uchungu wa mama kama wa mwana kama mama.
Mm. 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 Mm.
Mama yeye ndo anakuwa na katika situation ya ukweli, yani anapoumia anaumia ukweli, anapolia kuhusu mwanaye, labda hataki kitu fulani kifanyike kutoka kwake, aidha anaharibu katika maisha au anafanyaje, anapopambana aache, anapambana kutoka ukweli, kwa sababu labda akitaka kumtengeneza Raytox wake, anamtengeneza Raytox wake ambaye atakuja kumsaidia baadaye.
Mm.
Kwa vyovyote vile Raytox akichepuka akiwa katika njia mbaya, anayeumia ni mama Raytox.
Mm. Mm. Ni mama. Okay. Hapa kwenye mtoto.
Kwa hiyo ndio maana nilisimama imara, pambana kuhakikisha mwanangu anakuwa salama, kwa sababu hata akiwa na miaka 40, mimi hapa saizi mamangu kama angefufuka yuko hai, hata nikipata tatizo gani ataniona kabla miaka 2, hakuwi hata siku moja.
Mm. Mm. Mtoto kwa mama akui. Okay. Hapa hapa kwenye, asante kwa jibu lako.
Mm.
Hapa hapa kwenye mtoto, watu wengi walikuwa hawajui kwamba Sakina Lyoka ana binti mkubwa, Sakina Lyoka ana mtoto kumbe wa kike.
Mm.
Mtoto wako huyu Raytox, ulimzaa lini? Na kuna wengine wanahisi umemficha. Je, ulishawahi kumficha huyu mtoto au? Na kwa wale ambao hawajui historia ya mtoto wako wa kwanza, je, ulimzaa lini? Babake bado yupo? Historia ya mtoto wako wa kwanza iko vipi?
Kwanza wanaosema nimemficha hawajui historia, na ulivyosema nilimzaa lini, nikasikia moyo wangu unafanya paa kidogo, muda kidogo nimempata, sina shida ya kutaja, lakini sasa hivi binti yangu ana miaka 26 na kiukweli nimetoka naye mbali sana.
Mm. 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 Mm.
Mimi mwenyewe nilikuwa binti mmoja bado mdogo, hata miaka 20 sikuwa nayo.
Okay.
Kwa hiyo nilimzaa mapema sana huyu mtoto wangu wa kike.
Mm.
Mtoto huyu bahati mbaya baba yake alifariki mapema mno. Yaani ile mimi namzaa hata leba sijarudi nyumbani, baba yake naye akafariki.
Mm. Mm.
Niko leba, asante.
Pole sana.
Kwa hiyo pale ndipo nilipojua kwamba mama huwaga anakuwa kutokana na mazingira. Sikuwa mkubwa, lakini nilikuwa hapo hapo kwa sababu mtoto wangu aliniambia natakiwa, mama anatakiwa ukue ili unilee mimi.
Mm.
Kwa hiyo niliacha kila kitu nyuma.
Mm.
Mimi sijaenjoy sana katika usichana wangu.
Mm.
Mimi sijaenjoy maisha ambayo wasichana wenzangu wanafanya kwa sababu ya mtoto wangu.
Mm.
Nilisema nitamlea kama nina miaka 30. Na ndicho nilichokifanya. Mwanangu hajawahi kupata tabu yoyote. Hajawahi kupata tabu yoyote, na chini ya uangalizi wa wazazi wangu ambao kiukweli pamoja na support yangu na baba mtoto ambaye Mwenyezi Mungu alinijalia, kwa sababu kuna rafiki yangu mmoja alikuwa wakati amezaliwa mtoto na babake amefariki, alikuwa kuna rafiki tu wa kawaida, tunachati, tunafanyaje, ananionea huruma, ananipenda kwa sababu nilikuwa nampenda sana mtoto wangu.
Mm. Mm.
Anaona mbona binti mdogo, lakini kwanza alikuwa anajua mtoto wa dadangu. Nikamwambia wa kwangu, he, wa kwako.
Mm.
Kumbe wewe una mtoto? Eh, mimi na mtoto.
Mm.
Kwa hiyo akawa ananipenda the way ninavyokaa na yule mtoto kwa mapenzi vile, alafu mimi mwenyewe bado sio mkubwa hivyo.
Mm.
Kwa hiyo kile kitendo kikafanya yule akawa rafiki yangu kweli kweli, na baadaye mpaka tukaja tukaoana.
Mm.
Unaona, rafiki yangu huyo, na akawa anampenda sana mtoto wangu.
Mm.
Niseme huyu mtoto japokuwa baba yake alifariki, lakini huyo ndio baba yake, kwa sababu Alimlea, alimsomesha, yani kila kitu alikifanya. Kwa hiyo alikuwa katika mazingira ambayo kiukweli alipata mapenzi mtoto wangu kutopitia baba huyo, mimi mwenyewe. Sababu baadaye na mimi nilisoma soma hivyo hivyo nikajiendeleza, baadaye nikawa Clouds, japokuwa ilikuwa mwanzo kama field, baadaye ikawa kama kazi. Lakini kupitia msaada wa baba mtoto wangu, mimi mwenyewe na wazazi wangu, binti yangu akasoma tena shule nzuri kabisa nje ya nchi na yuko vizuri tu, na mpaka sasa naweza nikajivunia ni yeye. Kwa hiyo wakati napambana naye nitapambana naye sana, kwa sababu nimetoka naye mbali. Na hivi ninavyozungumza, ninapoongea kuhusu yeye mpaka maneno yananiisha, kwa sababu kwanza namkumbuka mamangu, Mwenyezi Mungu amrehemu. Kiukweli tumepambana naye sana, hakuniacha, na mimi nilipata sapoti, na mimi ikanifanya niwe na jeuri zaidi ya kupambana. Nakumbuka nilisema wakati nimejifungua, alafu nikawa babake amefariki, nikamwangalia mwanangu nikasema nitahakikisha mwanangu anasoma sana, nitahakikisha mwanangu anapata degree akiwa mapema, nitahakikisha. Yani nilikuwa nimejipa maneno ya ujasiri. Kumbe unachojipa ni ndicho ambacho Mwenyezi Mungu anakupa. Kile nilichokifanya, na nilimwahidi mwanangu utasoma no matter what. Kwa hiyo huku mama yupo, huku babake huyo yupo, huku mimi mwenyewe nikawa naenda shule zangu hizi za kuhakikisha kwamba nakaa sawa, lakini huku nafanya biashara, ujasiriamali, napika chapati, napika chakula, napika maandazi, napika sijui vitu gani, napeleka na supply kwa wanafunzi wa chuo kikuu. Kubwa tu kuhakikisha kwamba mwanangu akitaka chochote hakosi. Kwa hiyo namshukuru Mungu, alhamdulillah, aliniinua kwenye hilo na leo najivunia.
Hongera sana, wewe ni mwanamke wa nguvu.
Shukrani sana.
Swali la mwisho kwenye binti yako. Tunajua kwamba watu wengi sana ambao wamezaa mapema wana binti ambao age yao zinaendana. Mara nyingi kuna kuwaga na changamoto fulani labda hapa na pale binti, yani kuna lazima kuna sehemu mtakuwa kwa ajili age zinaendana, kuna kuwa labda na kukwazana fulani tunaona.
Na haziendani kwa sababu mama hata akikupita miaka 15 hawezi kuendana na wewe hata siku moja, amekuzaa huyo. Unaona? Kwa hiyo age haziendani, ila sema anakuona kama saizi yangu, kama saizi yangu.
Especially labda mama pia akiwa kwenye media, tunaona pia labda kama Kajala na Paula, au pia kuna baadhi ya watu wanalalamika labda ana binti mkubwa labda anagombana hapa na hapa na hapa. Challenges hizi zipo. Je, wewe na binti yako, je, mshai kupitia challenge hizi au challenges hizi pia zishai kutokea? Na unakuwa unazihandle vipi kama mama?
Sana, kwa sababu kwanza mimi japo mtoto wangu nimempata na mimi nikiwa bado kidogo kabinti, kabinti special kwa mama yangu, lakini nilihakikisha mwanangu anakuwa na maadili ninayotaka mimi. Sasa kwa njia yoyote ile akichepuka, akitaka kufanya vitu vyake vya ajabu, huwa anakuwa mkali sana. Mimi mama mkali sana, lakini mama mwenye upendo sana. Ninapopata hasira zangu nakuwa na hasira kali sana. Mimi binti yangu alinivurugaga kweli kweli kipindi cha kati hapa. Alipotoka zake masomoni kuja hapa. Sasa kuna watu wakataka kumtumia vibaya. Watu hawa sijui kama walikuwa wana gang yao, wamepanga kabisa ngoja tumvuruge huyu binti kwa sababu walikuwa wanaona nina plani naye. Plani binti yangu huyo. Ndio nataka, yani mimi nataka, unajua si zile mimi nataka. Kwanza nilichojifunza ni kwamba usiongee sana wish zako mbele ya watu. Hujui nani anakupenda ukweli. Mimi nilikuwa mbele ya watu wangu ambao ninawaamini wa nguvu, nilikuwa napenda kusema wish zangu. Mtoto wangu, excuse me. Kwamba mtoto wangu mimi nataka awe hivi, nataka awe hivi. Yaani nimepambana, babake alifariki akiwa na siku 3 tu. Kwa hiyo nataka sasa hivi mwanangu mimi nataka awe na hizo degree mapema, asiolewe mpaka hivi. Nataka yani unajua zile, yani nataka yani nitapambana kweli kweli. Kweli baba yangu yuko huku chuo kikuu, baba yangu ni lecturer. Yuko nacho anasoma kule, lakini mimi mwenyewe nilikuwa napambana kutafuta shilingi. At least ikitakiwa jamani, hata kama kweli babu hapa anakuja yupo kwenye chuo anapunguziwa ada, lakini na mimi at least nitupe laki 5 huko, laki ngapi huko. Nimepambana na baba yake huyu ambaye aliyempa Mungu, tulikuwa tunapambana sana. Kwa hiyo tulikuwa tunataka kutengeneza binti yetu awe tunavyotaka sisi. Sasa kumbe kuna watu wengine walikuwa wananienjoy kwamba hao unataka hivyo, mimi haitakuwa hivyo. Kwa binti yangu aliporudi kutoka huko masomoni kuja hapa karibu yangu, ndio maana nilikuwa, maana kuna kipindi nilikuwa nimemzuia sana, sitaki awe Karibu yangu, kwa maana kwa sababu mimi kazi zangu za media najua sisi kama hivi hapa mimi nafuatwa fuatwa bado.
Mm.
Je, huyu binti mdogo hata miaka 18 hana. Kwa hiyo nikawa namficha namficha namficha, sitaki aje.
Mm.
Kwa hiyo yeye mwenyewe binti akawa anahisi kama mimi nambania kwamba mama hataki mimi nionekane.
Mm. Mm. Mm.
Kumbe muda ulikuwa bado. Alipofika miaka 18 nikasema sasa binti onekana, njoo. Ndo hapo nilipomleta kwenye mazingira ya watu ambao wanajulikana. Eh bwana, dakika mbili nyingi kuna vipanga azizi hao.
Mm. Mm.
Hii sinema nakumbuka hii hadithi umeshawahi kuhadisiwa na mama nani, mama na mwana kwenye Mama na Mwana Radio Tanzania, Mama Debora nafikiri tuhadisia hii Kipanga Azizi, naikumbuka.
Mm.
Akatokea Kipanga Azizi mmoja, kumbe ni mharibifu tu kupitia mimi, kwa sababu kumbe alikuwa anipendi mimi, sikuwa najua.
Mm.